Lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja tu, sisi kama vijana tufanyeni kazi, tu add value katika uchumi, tufanyeni kazi kwa sababu kazi ni ibada. Leo mgomo umefanyika kule Kariakoo, hatuwapingi, wana kauli zao, wana sera zao wanazozihitaji, lakini sisi kama wananchi inabidi tufanyeni kazi, tu add vizuri sana katika swala zima la uchumi na kuzidi kuongeza ajira. Watanzania tumezoea tuuze tule. Leo familia nyingi wakifunga Kariakoo, ina maana familia zao hazili. Kwa hiyo mimi nawashauri tupambaneni wazee. Kuna changamoto, kuna siku moja, kuna situation ambayo wapishi wanaweza kagoma ukaingia mwenyewe front. Hapana, sio mishahara. Kwa kweli sisi tunashukuru Mungu. Tushakata vidole sana. Tumeona wenzetu wanapofanya kazi huko Ulaya. Ni watu ambao wanajali sana discipline, wana integrity, ethic ya muda kazini na vitu kama hivyo hali kadhalika. Sasa situation kama zile ukijaribu kuziimplement hapa kwetu Tanzania, umwambia mtu fika saa 3, atafika saa 6. Sasa hapo kidogo kauli mnapishana.
Sasa hivi Tanzania imefunguka, fursa ni nyingi, wawekezaji wanaingia nchini wengi, lakini pia ukienda kwenye sekta ya utalii, watalii wanaingia wengi sana nchini. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa vijana wafanye kazi, wawe na discipline ya kazi, wasiwe wanakaa wanalalamika tu mitaani. Kazi ni nyingi, lakini discipline ni kitu cha msingi sana. Kama alivyosema ni kwamba kitu cha kwanza kujali muda, lakini kitu cha pili kuwa na adabu kwenye kazi. Ukiwa na adabu kwenye kazi ni kila kitu. Utawaheshimu watu, utaheshimu kazi na utaheshimu kila kitu. Tukiweza kuyamudu haya, naamini kila mtu atakula kutokana na kamba yake. Kwa hiyo wito wangu vijana, badala ya kukaa tunakuwa tunazungumza mimi sina ajira, sina hichi, sina kile. Ajira zipo nyingi sana. Inategemea wewe mwenyewe umejipanga vipi, unataka kufanya nini. Fursa ni nyingi sana. Sasa hivi ni Tanzania ya viwanda, Tanzania ya utalii. Watu wanaingia, watalii wanakuja, viwanda vinawekezwa, serikali, viwanda vinaongeza pato la taifa, lakini pia vijana wanapata ajira. Kwa elimu yoyote kuanzia darasa 7 mpaka kuendelea, kila mmoja anafanya kazi kutokana na elimu yake, akili yake na uwezo wake. Na sometimes pia elimu sio kwamba ndio inakufanya wewe uweze kufanya vitu vikubwa sana. Mtu alikuwa hana elimu, ana bidii, anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi wito wangu tupambane, tufanye kazi, tuwe na heshima kwenye kazi, tutafika tunapotaka kufika. Sasa hivi Tanzania ni salama, tupige kazi.